Na miili 14 ya askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliouawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imewasili leo jioni na kupokelewa na maafisa wa jeshi hilo wakiongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi, ambapo pamoja na mambo mengine amesema jeshi lake lipo imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake ya ulinzi ndani na nje ya Tanzania. Jamali Hashim alikuwepo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam na kushuhudia miili hiyo ikiwasili.
Uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, eneo hili la jeshi, kikosi namba 603. Nyuma yangu ni mmoja ya miili ya wanajeshi 14 wa kikosi cha kulinda amani wa Tanzania ambao imewasili hii leo katika eneo hili baada ya kutoka nchini DRC Congo ambapo waliuawa usiku wa tarehe 7 wakati wakitekeleza majukumu yao. Miili hii imebebwa na ndege ya Umoja wa Kimataifa yenye namba za usajili ZS-RSC, ambapo taratibu nyingine zitafuata baada ya miili hii kufika katika hospitali ya Lugalo iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Askari wa jeshi la ulinzi na usalama kwa makini kabisa wakibeba miili hii kwa taratibu maalumu za kijeshi na kuingiza katika magari maalum, magari haya ya Umoja wa Mataifa kuelekea katika hospitali ya Lugalo. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi ndiye aliongoza mapokezi haya ya kupokea miili 14. Lakini pamoja na mambo mengine amesema jeshi lake bado lipo imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake ya kulinda amani.
Imara upo na mara zote jeshi letu liko imara na linafanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini bila shaka matukio kama haya katika maisha ya wanajeshi huwa yanatokea. Kwa hivyo tumesikitika na wao wamesikitika na kuhuzunika.
Naye kwa upande wake mkuu wa majeshi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo naye akazungumzia kuhusiana na tukio hili la kupoteza wanajeshi wetu 14 katika nchi ya Kongo.
Ni mbinu tu za mapigano, kwa sababu wao wako kwa mapigano zaidi na sisi tuko kwa kulinda amani zaidi. Sasa majukumu ya kulinda amani na majukumu ya kupigana yanatofautiana kidogo, lakini kadri unavyolinda amani lazima utegemee lolote, na bahati mbaya ni kwamba wenzetu wamestukizwa katika kipindi kibaya, ndio maana tumepata hayo maafa kubwa. Kama hili ni tukio la kwanza katika kipindi chote sasa cha miaka 5 tunafikiria, lakini tunaamini kwamba tutaimarisha zaidi ili matukio kama hili yasitokee tena. Hakuna hofu, hakuna hofu. Unaposhambuliwa unajitazama umekosea wapi ili ujisaishe.
Hili ni tukio la tatu kutokea kwa mwaka huu. Mwezi Septemba aliuawa askari mmoja na mwezi Oktoba waliuawa askari wawili wakitekeleza majukumu yao. Na hili linaonekana ni kubwa zaidi kwa mwaka huu baada ya kuuawa askari hawa 14 wakitekeleza majukumu yao ya kulinda amani katika nchini Kongo. Kutoka viwanja hivi vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, eneo hili la jeshi, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mapema leo katika mji wa Beni, miili hiyo 14 ya walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania waliouawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikabidhiwa kwa serikali ya Tanzania. Tukio hilo la miili ya askari 14 wa jeshi la wananchi JWTZ lilishuhudiwa na kaimu mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini DRC David Gressly pamoja na balozi wa Tanzania nchini humo Paul Ignace Mella. Shambulio hilo la Disemba 7 katika kambi ya MONUSCO linatajwa kuwa ndilo lilosababisha vifo vingi kwa wakati mmoja vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 25. Mbali na askari 14 wa JWTZ, shambulio hilo pia limesababisha vifo vya wanajeshi takriban 5 kutoka Kongo.
Had a difficult but noble job.
Your professionalism, rigor, and determination are recognized by all of us, and we are sincerely grateful for it.
Wanajeshi wetu mna kazi ngumu lakini iliyotukuka. Tutaendelea kuenzi weledi na utayari wenu mliouonyesha, na hakika tunajivunia kwa hilo.
We are proud of
Kwa kujitoa kwenu mmedhihirisha kujiamini na kuonyesha umoja wenu kama wengine ambao wamepoteza maisha wakipigania amani.
your sacrifice. You have proved courage and solidarity, joining those other peacekeepers who have died also in the name of peace.
On behalf of the Tanzanian Embassy in Kinshasa and on behalf of all the people of the United Republic of Tanzania,
Kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania mjini Kinshasa na kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipo hapa kutoa ujumbe wa maombolezo kwa Watanzania wenzetu wanaohudumu kwenye kambi ya MONUSCO kufuatia vifo vilivyotokea asubuhi ya tarehe 8 mwezi huu ambapo tumepoteza wenzetu 14.
here end my word of condolence. Tanzanian contingent serving following deadly 7 8 of this month, where we lost 14 of our members.
Ni balozi wa Tanzania nchini DRC Paul Ignace Mella.